Haya, hii ni muda wa ngenga za wananchi, na hizi ni ngenga za wananchi kutoka kwa Samson Charles, nikikusisitiza kwamba ngenga za wananchi ni mitazamo binafsi ya wachonga ngenga na wala hata sio msimamo wa kituo. Huyu hapa ni Samson Charles kwenye ngenga za siasa.
Ngenga, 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 ngenga za wananchi.
Karibu tena leo tukiendelea na ngenga za siasa tukiwa hapa Msumi Center, Mbezi Msumi hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Ni ngenga za siasa ambapo nazungumza na wanamsumi kuhusiana na je, NIDA ile itawezesha vijana, wanawake na walemavu kupata mikopo kama ambavyo waziri mkuu amependekeza ya kwamba NIDA itumie kupata mikopo. Mimi ni Samson Charles na haya ni maoni ya wananchi kutoka hapa hapa Msumi Center. Sasa kwa tumsikize mwana hapa kafika hapa mgeni. Karibu sana bwana. Karibu, ongea na wananchi wale pale.
Asante sana. Jina langu naitwa Simon Godwin Mzeu, ni mkazi wa Msumi. Nimejipambanua sana kwenye swala la NIDA, na hamna mwananchi asiyokuwa na taarifa jinsi ya upatikanaji wa NIDA. NIDA upatikanaji wake unajulikana kwa mtu tofauti, kwa sababu mtu aliyopata NIDA ana uwezo wa kumwambia mwenzie ili aweze kufuatilia NIDA. Sawa eh? Ukipata NIDA ina maana ndo kila kitu kuhusu mikopo, mambo yako ya kitaasisi, kila kitu ndo maisha yako ambayo wewe serikali inataka uishi. Ila mimi nazungumzia kwenye swala la mikopo. Mikopo, kama una uwezo wa kukopa pikipiki na kukwambia kianzio 500,000, serikali wamekwambia labda kwa kianzio 50,000, kwa nini ushindwe? Kwa nini ushindwe? Bajaji kianzio milioni 1, lakini kijana huyo huyo ambaye leo analalamika kwamba mikopo kianzio kikubwa, lakini ana uwezo wa kupata milioni akapata bajaji ambayo ina thamani ya milioni 12 na akalipa ndani ya miaka 2. Ina maana kwamba sisi vijana tuna uwezo wa kukopa, na swala la kurudisha mikopo na ila sisi hatuna elimu ya kufunguliwa zile loki zetu ziko kwenye akili yetu. Tukipata mtu sahihi au serikali ikipata watu sahihi, sawa, ikipata watu sahihi kuja kutuelekeza nini maana elimu ya mkopo na jinsi gani ili uweze kupata mkopo, basi mimi nahisi hatutoegemea kwenye upande wowote. Vijana wote unaona hapa pikipiki zote ni za mikataba. Sawa? Ina maana kama ni pikipiki za mikataba ana uwezo kupeleka kila siku 14,000. Ina maana hata mkopo ana uwezo kulipa kila wiki, sawa, 10,000 na sawa.
10,000 na au 70,000 tuseme.
Ila sisi kwamba Watanzania tuna maisha ya kudeka. Shela, Tunadeka sana vijana.
Kwa wanadeka sana vijana.
Sio kwamba hatuwezi, tunadeka. Kwa mfano, kama serikali wakisema kila vijana tunawapa milioni 3, sawa, tuna ardhi kubwa sana Tanzania, ardhi kubwa mpaka nyingine ya serikali inawashinda.
Zaidi ya hekta za mraba 900,000
Tuna kwa sababu hizo ardhi zinahitajika hizo zifanyiwe kazi na miji inatakiwa itanuke. Sawa eh? Kwa hiyo unaenda kutafuta fursa, toka katafute fursa kwanza, angalia kuna fursa gani, kuna vitu gani, kisha ingia, chukua mkopo, tafuta mtu ambaye anaweza kakuelekeza kuilinda hela yako ya mkopo.
ya mkopo.
Asilimia kubwa tunashindwa kulipa mikopo kwa sababu hatuna watu wa kutuelekeza jinsi gani ya kutumia hiyo fedha uliochukua.
Asante sana Simon. Wala mbona kama ulikuwa dukuduku na.
Mimi kidogo kuhusu alozungumza bwana Simon. Bwana Simon alikuwa anazungumzia kwamba raia wanaweza kukopa kwenye bajaji, pikipiki, unaona, kwa kianzio, unaona, cha kiwango cha 500,000 mpaka milioni kwa mfano. Lakini akumbuke hao wanaokopesha namna hiyo ni watu binafsi kama kausha damu tu, sio serikali. Tunaizungumzia hapa ni serikali. Unaona, iwezekane serikali yetu itukopeshe mikopo kama kausha damu. Hii ni serikali. Unaona, hii tunaizungumzia hapa serikali. Hiyo mikopo tunaoambiwa kwamba tupeleke 500,000 laki ngapi, hiyo ni mikopo ya watu binafsi, ni kausha damu, sio mikopo ya serikali. Kama serikali inataka raia wake tuwe katika hali iliyokuwa sawa sawa, hatuwezi kukopeshwa mikopo kwa kianzio.
Tupewe bure tufanye biashara turudishe.
Tupewe bure kwa sababu tuna NIDA. Tupewe bure, nobe shilingi.
Na turahisishiwe.
Sasa lakini hata hivyo jamani, hakuna mahali ambapo serikali imetoa kianzio. Ni makisio tu ya wananchi. Hakuna hilo, hakuna.
Sio hapa, hiyo sio makisio. Hii tunaona kwa watu tayari, unaona wanakopa, unaona watu ambao kwamba wamekopa, unaona kwa mtindo wanakwama kwa sababu hiyo.
Serikalini? Umepata hizo taarifa? Wanawaambia kabisa. Umeshakutana na hicho kikundi?
Wengi sana unaona wanakwama kwa sababu hiyo.
Wakakupa hizo taarifa.
Wanatoa taarifa kwamba watu wanakwenda wanakopa. Wanaofanya hivyo wale wa serikali, sina watu. Serikali ni mkanda mkubwa, ina watu. Watu waliokuwa chini ndio wanaoharibu. Hawa maana yake ndani yake kuna rushwa. Yaani wale wanachukua serikali kuu kule sio inajua.
Cha kufanya
Chini ndio wanafanya utaratibu ule wanaweka, kwa sababu wasema kwamba mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Kwa hiyo wajanja huku wanachukua ule utaratibu, lete bwana, kwa inatakiwa kwanza hapa milioni 50, inatakiwa milioni 5. Unaona ule ni ujanja.
Sasa Rashidi, cha kufanya acha tuchukue notice. Kumbe kuna hiyo mitindo. Si ndio Derek?
Cha kwanza kabisa kabla hujachukua notes, nilikuwa nataka niwakumbushe Watanzania. Tuna kitu kinaitwa TAKUKURU. Mahala popote, sehemu yoyote ukienda serikali, ukiona dalili za kutakikana utoe au upokee rushwa, mwananchi kama mwananchi, ukiwa kama mlinzi wa serikali yako, unatakiwa utoe taarifa, awe ni mkuu wa wilaya, awe ni mkuu wa mkoa, awe ni waziri, awe ni nani. Akitaka rushwa hata ya shilingi 500 yako, TAKUKURU ipo kwa ajili ya kupokea kesi kama hizo hapo. Jambo la pili ambalo nataka nilizungumzie pia, ili swala la ambalo ndugu yangu alitoka kulizungumzia kabla hilo kuzungumzia kwamba iko kianzio ambacho anatoa. Kwa mfano ingekuwa kuna kianzio kama ulivyozungumzia, kwa mfano ingekuwa kuna kianzio, mimi sidhani kama kuna ubaya kuwa kuna kianzio, kwa sababu sisi ni developing country.
Asa mtu ana mkopo unampaje kianzio?
Naomba nimalize,
Ndio maana tunaposhangaa mimi, wewe huna kitu.
tunazungumzia kwa vikundi.
Unaambiwaje?
Tunazungumzia kwa vikundi. Ndugu yangu pale alitoa mfano. Kuna mikopo mtu anatoa 500,000, milioni na ana uwezo wa kutoa.
Ni mikopo binafsi.
Hivi sawa, sikatai. Hivi Simon au Samson, utamani wewe kuwa sehemu ya wajenzi wa taifa lako?
Natamani.
Amuoni hali ambayo inaendelea kwenye nchi yetu au kwenye taifa au hali ambayo inaendelea kiulimwengu kwa ujumla?
Ya nini?
Haya mataifa makubwa ambayo yamekuwa tunayategemea kimsaada yanatupiga mkumbo siku hizi. Siku hizi nchi zetu zinabidi zijitegemee sisi wenyewe. Masuala ya misaada ya sasa hivi hakuna. Wote tunaona. Sasa unadhani nchi yetu itaweza kufikia kuwahudumia wananchi wote hao ambao tunao Kaitaba, Geita na Katavi?
Yeah.
Tumesoma. Kwa hiyo ikitokea kwanza Watanzania tu tuna mapenzi ya nchi yetu, na ikija kitokea kwamba sehemu yoyote ambayo Mtanzania inabidi utoe chochote kitu kwa ajili ya malengo ya kujenga taifa lako, na una uhakika kwamba hapa najenga taifa langu, usisite kutoa, kwa sababu hali ya kiuchumi ya sasa hivi ipo ngumu, taifa linapitia wakati mgumu. Si mnasoma mataifa ya juu yamekataa, mataifa ya juu.
Anataka akazie. Anataka akazie. Muda umetuchia.
Sasa kwenye swala hilo kuchukua mkopo, unakuta vijana wengi au sisi raia tukishachukua mkopo hatuna ubunifu wa biashara, na mara nyingi sana tunashindwa kulipa ule mkopo kwa wakati. Tunaonekana sisi wadaiwa sugu, kwa sababu leo umefungua duka lako hapa la maji, unakuta frame zote wanauza maji, kwamba sisi sio wabunifu wa biashara. Kwa hiyo unachukua mkopo kwa sababu tu uonekane wewe usishinde nyumbani, uonekane wewe yani upo na biashara yako. Lakini ni mikopo, kabla hujachukua mkopo, sawa, ni wowote, huwa serikali, huwa taasisi binafsi, kwa sababu ushaingia kwenye business, ushaingia kwenye biashara, ni makubaliano, sawa, kwamba uchukue hela uinvest, urudishe, ili watu wengine wapate ile hela na wafanye business zao. Je, ushafanya kwenye location ambayo unaenda kuweka biashara, ushaangalia kuna udhaifu gani ambao unaweza ukaweka biashara yako ukapata faida ukalipa mkopo kwa wakati?
Asante sana. Muda ukiwa umeisha. Tunamaliza na Mwaipopo. Muda ukiwa umeisha. Najua Rashid una dukuduku. Tukizima maiki utatoa dukuduku lako la ukweli kweli.
Nashukuru kama mchangiaji huyu anasema watu wanasumbua kulipa mikopo. Kausha damu mbona wanachukua na wanalipa? Kausha damu wanachukua mikopo na wanarejesha na wanaendelea na maisha kama kawaida.
Eti mbona anachukua na wanalipa mikopo?
Hiyo ndio tunarudi ile nilikuwa nazungumza mimi.
Swala Tunajenga. Kudeka utamdekea nani? Utamdekea nani?
Serikali.
Kama wanachukua kausha damu na wanalipa na wanarejesha, kuna mtu kaenda mahakamani hapa kwa ameshakurejesha kausha damu.
Ah. Da. Bana Alice, unasema?
Hii ni serikali. Unaona? Sio kausha damu. Kausha damu wanaenda kukopa watu sio kwa kupenda. Unaona, kutokana hii mikopo asilia upatikanaji wake inakuwa migumu. Kausha damu unakwenda tu unachukua na kuondoka, lakini mikopo hii inaumiza wananchi.
Asante sana. Hapa muda bwana, muda umetuishia, lakini nashukuru sana kwa sababu muda kimsingi umetuishia. Jamani, ngenga za wananchi leo zilikuwa hapa Msumi Mbezi. Mimi ni Samson Charles, tutakutana tena wakati mwingine katika kijiwe kingine. Usikose.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Charles zimeishia hapo na kukumbusha kwamba haya ni maoni binafsi ya wachonga ngenga. Wenyewe ndo wanazichonga ngenga na mambo yanakwenda namna hiyo. Taarifa njema ni kwamba kupitia Azam TV burudani iko ya uhakika, mwamba kabisa wa hali ya hewa huyu, unaweza kupata burudani mbalimbali. Kama unapenda tamthilia kupitia Azam 1, kuna Mrs. Garisha, kuna Joanna, kuna The Punisher, kuna Grey's Anatomy, lakini pia ziko weekend movie kali nzuri kweli kweli, utaweza kuzifuatilia kila mwisho wa wiki, yani kila weekend. Kupitia Azam 2 kuna Umi, kuna Six of Us, kuna The Price, kuna Ottoman. Unaweza pia ukapata burudani hizo. Msimu wa 16 wa BSS, hakuna kipaji kinacho